Majina ninaitwa Henry Mwinuka, ni wakili kutoka Avis Leagl. Kama ulivyoniuliza kuhusiana na hili swala la matumizi ya mitandao na jinsi ambavyo watu wanakuwa wakishare taarifa mbalimbali kwenye mitandao, ningependa kwanza kujibu hilo kwa kuwakumbusha wananchi na Watanzania kwamba sheria inayosimamia masuala ya mitandao kwa maana ya makosa ya mitandao inaitwa Sheria ya Makosa ya Mitandao ya mwaka 2015. Sheria hii ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kudhibiti na kuangalia namna ambavyo itakabiliana na makosa ya kimtandao ambayo yametokana na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa moja kwa moja nikienda kwenye swali ambalo umeniuliza. Kimsingi sheria hii chini ya kifungu cha 14 inaweka katazo, inakataza tabia au vitendo vinavyoashiria watu kutuma picha au kutuma video, hizi zinaitwa, kuna picha za mnato ambazo zinaonyesha vitendo ambavyo vinakiuka maadili ya Kitanzania. Kwa mfano vitendo ambavyo vinaonyesha masuala ya kingono. Na sheria hii imekuwa na ukali kidogo kwa kuweka adhabu ambayo mtu akipatikana na hatia mbele ya mahakama zetu hizi ambazo akifikishwa mbele ya mahakama hiyo, basi mtu huyo atapewa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Yaani kwa kutuma tu, kwa mfano kama wewe hapo ukituma kwa mtu pembeni yako, basi kitendo hicho au kutuma kwenye grupu ikithibitika, utapaswa kulipa faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania. Lakini pia unaweza ukapewa adhabu ya kwenda jela miaka 7 au adhabu zote, yani ulipe milioni 20 lakini vile vile utakwenda jela kwa miaka 7. Lakini pia kuna picha za kingono ambazo zenyewe zinakiuka maadili. Unajua kuna hizi zinazoonyesha tu watu wakifanya vitendo hivyo, lakini kuna zile ambazo zinaonyesha vitendo ambavyo jamii yenyewe haikubaliani navyo. Hapo adhabu inakuwa kali zaidi, ambapo ukikutwa na hatia unaweza kwenda jela kwa si chini ya miaka 10, lakini vile vile adhabu ya faini ya au faini ya shilingi milioni 30 za Kitanzania au vyote kwa pamoja. Mimi ningependa tu ndugu mtangazaji, kuwaasa Watanzania kwamba hii mitandao tuitumie vizuri. Hii mitandao tuitumie kwa faida. Unajua mitandao ni mizuri sana kama unaitumia kwa faida, lakini tusitumie mitandao hii katika kufanya mambo ambayo hayafai na sheria inakataza. Tunaweza tukajikuta kwenye matatizo na baadaye tukaanza kusema sheria hizi ni kali na nini, lakini lengo ni kuzuia vitendo hivi. Leo kinaweza kikakukuta wewe, kesho kikamkuta ndugu yako au kikamkuta mjomba. Lakini pia tuangalie baadaye vizazi vijavyo tunaviachia nini, kwa sababu ukishaweka kwenye mitandao hivi vitu basi. Asante sana.